Tusemeni mashallah. Wallahi, kwa dua hizi kama hatujapona kuna mkono wa mtu. Wallahi mimi nakwambia dua kubwa sana, zaidi ya sana. Unajua tumemlilia Mungu zaidi ya lisali moja, tunalia na Mungu mpaka wale mashetani wakawa wanapiga kelele na kuaga kwamba wanaondoka. Utakuwa uchawi gani tena usiovuka mwilini tena huo? Na kama tutafata masharti kweli haya yaliyosema Sheikh Abu Jadawi, wallahi kwa idhini ya Mungu tunafanikiwa na tunapona. Mimi leo ni mgeni kwenye kituo hiki cha Abu Jadawi hapa katika mkoa wa Mwanza, na amenialika ndugu yangu huyu shehe wangu kuja kukutana na nyinyi mpaka Jumapili ijayo tutakuwa pamoja, Mungu akipenda, tuseme inshallah, katika kuendesha jukumu la dua na nasaha, na Jumapili ijayo kumalizia tiba yetu ya king'amuzi, tuseme inshallah. Lakini nataka niwaombe kitu, tunaingia katika uchaguzi mwezi wa 10. Mabwana, uchaguzi huu sio dini, sio nini? Waislamu, uchaguzi sio nini? Siasa sio nini? Dini. Tumekuwa mara nyingi sana wakati wa uchaguzi huwa tunatengana. Jambo hili kwa Uislamu ni makosa makubwa sana. Watu mnapotengana kwa sababu wewe ACT, wewe CCM, wewe Chadema, ikifika mahala Muislamu ukakaa siku tatu hujazungumza na mwenzio, mmoja akifa wote motoni. Tumeelewa na Waislamu? Siasa zitapita, uchaguzi utapita na maisha yetu yataendelea. Tujue tupo duniani kwa sababu ya kufanya nini? Ibada. Kwa sababu ya kufanya nini? Mungu haendi kukuuliza wewe chama gani. Mungu hakuulizi wewe ulimpigia kura nani. Tushindane kwenye hoja, kwenye majukwaa, lakini isifike mahala tukatukanana. Leo matusi yashaanza. Mi bwana muumini wa haki, jambo likiwa sio la haki mi huwa nalisema, na likiwa la haki mimi nitalisema. Watu wameanza na matusi ya kutukana viongozi. Leo nyinyi mmeona Mama Samia anavyotukana au hamuoni? Maskini ya Mungu ana miaka 4 tu kushika hii nchi, lakini mambo yanayotokea huwezi kufananisha na mambo yaliyotokea nyuma. Sisi watu wa Dar es Salaam tunajua, asubuhi tulikuwa tunapigiana simu, Abdalla umeamka? Watu walikuwa wanaokotwa baharini kule kwenye viroba, walikuwa wanaokotwa baharini kwenye viroba. Rufiji watu wameuawa mpaka basi, lakini watu wote huko hawakusema kabisa. Lakini kuingia tu mama madarakani, watu wameshika ajenda na hiyo. Na bahati nzuri mama alishawahi kuambia jeshi la polisi asisikie mtu akwambieni hivi, tusiwe watu wa kwanza kuvunja amani. Uislamu maana yake ni amani. Tuilinde amani tuliyokuwa nayo. Ikivunjika hii amani, wewe utakwenda wapi? Wewe una mahala pa kwenda? Nakuuliza, una mahala pa kwenda? Muislamu, wewe una mahala pa kwenda? Ila tukitaka kuwakosoa viongozi tutumie taratibu zilizokuwa nzuri za kuwaambia, jamani, muogopeni Mungu, mnachotufanyia sio sawa, lakini usisubutu kusema kiduke tu. Utakwenda wapi baba wewe? Kazi yako nasubiri uuze nyanya pale upate hela, zitauzika nyanya? Sisi wengine tutakufa kwa njaa tu basi. Au unaogopa? Au Waislamu naogopa? Njaa tu sisi itatuua. Angalieni Kongo kule, angalieni Kenya, angalieni wenzetu huko nchi za wenzetu, angalieni Amani imebaki nchi ya kwetu Tanzania peke yetu. Kwa hiyo tupo hapa na Abu Jadali kituoni Mwanza, tunawaomba Waislamu msivunje amani ya nchi yenu, kwa sababu Mtume alitoa mfano mmoja mzuri sana. Alisema dunia hii, akaitolea mfano wa boti ambayo ina patisheni mbili, juu wanakaa wenye uwezo, chini wanakaa watu ambao hawana uwezo. Lakini boti hii inapita ziwa Victoria, maji yake matamu, si ndio hivyo? Lakini hawa maskini wa patisheni ya chini, chochote wanachotaka lazima waombe juu. Siku moja wakakaa kikao mabwana wakubwa, ah, jamani, vipi kila kitu tuwaombe wao tu, wao ndo mabwana wakubwa. Sasa tufanyeje? Maji nao tuyakunywa, tuwaombe wao. Sasa tutapata wapi? Kwani sisi na wao nani wako karibu na maji? Wanaongea chini hao, sisi ndo tuko karibu na maji kushinda wao. Kwa hiyo tulitoboa ili jahazi hapa kati, tukilishatoboa maji yatafanyaje? Yakishapita tutakunywa kwa raha. Nikuulizeni, wakilitoboa watapata? Kitachofuata nini? Wale watu wa juu wanasikia wajinga watakutoboa hao, wakiwaachia watoboe wale, wakiwaachia watoboe, hawa maji hawatokunywa na wale wa juu hawatokunywa, mwisho wote watafanyaje? Na sisi licha ya malalamiko yetu tunaonewa, tunafanyaje? Lakini tusisubutu kulitoboa. Tukilitoboa hili, wenzetu wana pasipoti sita sita wanaondoka. Mimi na wewe hapa hatuna pakula wala pakula. Tunaelewana Waislamu? Mnanielewa ninachokisema? Na kuhusieni msivunje. Kuna watu wamekaa special kuvunja amani. Mimi na wewe hatuna pa kwenda, isipokuwa na tuwaambie wale wanaotuongoza, licha ya kuwa tunaisema amani, tunaitaka amani, na wao watende haki. Tumeelewana eh? Tule vizuri sisi wananchi wao. Hakuna kitu kinachonikera mimi kama kwenda hospitali huna hela utibiwi. Jambo linanikera hilo. Nashukuru mama juzi kasema atafanya fanya mambo kidogo tutibiwe tibiwe bure. Katika kitu kinanikera kweli, ukikosa hospitali 100,000 una matibabu wewe, au uongo? Haya mambo tunatakiwa tuwaambie, jamani, kweli tunatetea amani, hatupendi ugomvi, tunataka amani, lakini na nyinyi mnaotuongoza jaribuni kututendea haki, tusome vizuri, tutibiwe vizuri, maisha yawe rahisi kidogo, hata kama mnakula tena mmezidisha, lakini tusivunje nini. Siku moja Mtume alimuuliza Abu Dharr kwa kumalizia shekhe, kaifa idha raaita fi ummati athar. Abu Dharr, unaonaje kipindi ambacho umma wangu kuna watu watajimilikisha kila kitu, watasoma vizuri wao, watakula vizuri wao, wengine tutakuwa hohe hae, utafanyaje? Abu Dharr akasema saadhribu bisaifi hadha, nitachomoa panga langu nitawaua wote. Mtume akamwambia la, marufuku kufanya hivyo, hata talqani, mpaka utapokutana na mimi siku ya Kiyama. Mtu anakatazwa kunyanyua mkono wake Muislamu kumpiga mtu. Kwani tunaishi miaka mingapi Waislamu? Tutakaa miaka mingi mia hapa? Tumeletwa duniani kwa sababu ya kufanya nini? Ibada. Na asiyetenda haki katika dunia hatoweza kwenda katika uzima wa milele wala hatokwenda peponi. Nikuhusieni kituo chetu cha Abu Jadawi, na ifika mahala tutafanya dua kwa ajili ya kuiombea amani nchi yetu, lakini tunaomba wale wanaotuongoza shuleni tusome vizuri, chakula tule vizuri, hospitali tutibiwe vizuri, na pesa tupate. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo naomba hilo, tuilinde amani ya nchi yetu. Allah tupitishe katika uchaguzi tukiwa salama salmin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.